Watu wa Kenya huwa wanabuy image. Hata ukiona saa zingine tukiendesha magari kubwa, sio kupenda, ni kusukumwa na jamii na a lot of expectations from the society. Ukiona kadem kamevaa miniskirt, ati kaonyeshane vyenye kako na pesa, si kupenda, ni kuuza image. Ukiona mtu amewekelea pombe ya ngiri 40 kwa meza, sio kumaanisha ati ni pesa ako nazo, ni sababu ya Kenya huwa wananunua image. Ukiona mama ametrim tummy, ame body shape mpaka unaona anakaa figa ya chupa ya soda, huyu mama sio kupenda, ni kujaribu ku maintain image, sababu Kenya unaweza kuwa maskini sana hata kama unauza gold na watu hauoni ukitoshana na hiyo gold. My friend, watu hawatanunua. Watu wa Kenya mimi sijui ni aje. Kama saa hii unakuta tuseme mtu ni artist, mtu ni journalist, mtu maybe ni public figure in any way, unamkuta anaishi maisha sio yake, sababu sasa mtu anataka apige luku na kiatu ya ngiri 20 auze huo. Sasa mtu anataka ukimprofile hivi unakuta huyu mtu ako na nini, amevaa ngiri 100, sababu nao Kenya wao wanabuy image. Na wacha nikwambie kitu Kenyans, ukiona mtu mwenye kitu ya kwanza huwa maybe anavaa nguo za designer, unamuona maybe ako na gari mbili ama tatu, gari zenye ni za mabei. Kitu ya kwanza ujue huyo mtu hana kitu. Sababu nikuulize kitu, gari kama hii yangu tuseme maybe ni ya milioni 16. Gari ikiwa ya milioni 16 nitakuwa na gari mbili za nini, ili hali hiyo milioni 16 inaweza kunipatia kafurati hata kama ni kanini, hata kama nika floor tatu, nikuage napata kangiri kangu 50 hapo ama kangiri 60 hapo. Sasa ile kitu iko Kenyans should change perception ya kukua vyenye unaonekana ukiwa maybe extravagant. Eh? Hiyo ni extravagance. Kutumia pesa ati sasa wewe kwako uko na magari yenye ni SUV, uko na Range Rover, uko na V8, uko na Lexus, uko sijui na Lamborghini, ni za nini? Ukiona mtu anakaa hivyo, kitu ya kwanza ujue hana kitu. Ukiona mtu anapiga luku, mtu anashindana kuvaa dress, wamama wanashindana na kuvaa ni kununua magari na kwenda Dubai kufanya mambo ya biashara, nawe hapo unashindana na nguo. Sasa nikuulize, at my level mimi ninaweza compete na kuvaa nguo ati nguo yenye navaa ikuage sasa ni ya ati ni ya designer? What for? Mimi wacha nikwambie kitu. Kama saa hii watu wengine wanasemaga ati mimi sijui sababu watu yangu wa kazi huwaga wanavaa masuti kubwa na nini. Mimi ni yule mtu mwenye anaweza endesha Probox. Uonyeshe gari yangu. Eh? Eh? Probox. Probox na nifanyie kazi hapo ndani. Shida iko wapi? Sasa wacheni kujitia pressure na kukaa class yenye si yenu. Hiyo class ikifika, Mungu atakubariki. Lakini wacha kufilisika na kwenda kuchukua maloan yenye hautaweza kulipa ukijaribu kumaintain class ya iko. Asante.